Hapa Benjamin Mkapa na ni mashabiki wa Taifa Stars wapo katika kilele cha kuingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco, mchezo wa robo finali. Naam kabisa, naam kabisa kabisa, Kigoma kimenoga kabisa hapa kabisa. Hii ni Sanga Media TZ na tunaona mashabiki wa Taifa Stars na kijana yupo hapa ana enjoy kabisa, naye yupo katika vibe ya timu ya taifa. Na karibu kuongea naye kwa machache kabisa. Naam kabisa, naam kabisa. Oh. Tali kabisa, tali kabisa, tali kabisa. Habari dada?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Kwema sana kaka yangu.
Naona na kivaibu lake. Umetokea wapi?
Sisi Spamasa.
Spamasa.
Eh.
Eh bwana, leo hii tumekutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco robo finali ya CHAN. Wewe kama wewe Tanzania unaionea wapi siku ya leo?
Kaka yangu, yani leo Morocco leo atakuja kujuta. Yani wale goli tatu wanachezea Morocco Hapa hapa kwa Mkapa.
Hapa hapa. Wewe unadhani Tanzania kutokupoteza hatua ya makundi ndio leo hii umekuja na hamasa kama hii na pia unajiamini kupata matokeo?
Kaka, tuna kikosi kizuri mpaka hapa tulipofika. Tuna kikosi kizuri. Yaani kaka, leo wewe subiri maajabu yanayoenda kutokea kwa Mkapa. Kauli yetu ile ile, kwa Mkapa hatoki mtu.
Mchezaji gani katika mashindano ya CHAN ya Tanzania ambaye amekukosha sana katika hatua ya makundi?
Kapombe, Mzize, ndo hao.
Asante sana.
Haya.
Huyo ni shabiki wa Taifa Stars naye akiwa katika vibe lake. Tuko hapa na ndugu yetu wa Mombasa. Tupo na ndugu yetu wa Mombasa. Vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama yani hili jambo la leo tunakulimaliza mapema kabisa. Leo watu waamini kitachotokea leo uwanjani. Mechi zote tatu za mwanzo ambazo zimetupelekea siku fuzu zote nilikuwepo uwanjani. Mechi ya nne mimi sikuja. Tulishinda tukushinda.
Tulipata sare.
Tulipata sare.
Tulipata sare.
Sasa leo nimekuja, tunakuja kushinda kwenda hatua ya nusu finali. Yaani Taifa Stars inafanya vizuri kutokana na uongozi umebadilika. Wanaendesha yani misingi ya mpira wanaifuata. Yaani maana yake mwanzo walikuwa wanakikosea watu wa hamasa wa kuhamasisha wale. Walikuwa watu sio watu wa mpira. Watu wanatuletea watu wa Bongo Movie, tumeelewa? Sasa hivi wanatuletea watu wa mpira ambao wanaweza kuhamasisha. Ndio inatupelekea timu kufanya vizuri. Mashabiki wanajitokeza uwanjani. Hata makocha wetu wanafanya kazi mzuri, wachezaji wanafanya kazi mzuri. Ndio hicho kinachopelekea sisi kufanya vizuri.
Mpaka sasa hivi Tanzania tumeruhusu goli moja katika mashindano haya. Tumeruhusu goli moja. Na pia hatujapoteza hata mechi moja. Huenda leo hii yale mambo tuliyofanya tu ya makundi yakatubusti kidogo kufanya vizuri katika mchezo wa leo.
Mimi na imani ubora wa Tanzania bado utabakia kuwa pale pale. Tena leo utaongezeka zaidi ya ule. Kwa sababu ndio timu pekee, ndio taifa pekee ambao limefuzu likiwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa na imani leo ubora utaongezeka zaidi ya ule kutokana na makocha wetu kufanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Elewa, wamefanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi nachowasihi wachezaji wangu watumie nafasi. Haya mashindano watumie nafasi na vile wacheze kwa tahadhari.
Ndio.
Watumie nafasi, wacheze kwa tahadhari. Hii ni ukipigwa nje. Hakuna mechi nyingine Yaani konzi nje.
Konzi nje.
Tofauti na ile mechi za kwenye makundi zile. Hii ukipigwa nje. Kwa mimi na Ally Kamwe amesema amemtuma Kagoma akate. Watu hawajaelewa tafsiri yake. Tafsiri yake akate mawasiliano.
Pale kati.
Yaani mawasiliano ya kutoka huku nyuma kuna Baka na Jobu. Maana yake wasifikiwe na yule kipa wetu.
Unamaanisha kwamba hiyo kauli hiyo ni baniani mbaya lakini kiatu chake dawa. Asante.